Mwana Global TV, this is Makonda SADC Challenge mwaka 2019. Jua kwamba hii challenge inatuhusu sana sisi journalist na sio tunawauliza maswali. Lakini swali la leo tunaenda kuliuliza, kuna watu wanatamani kuwepo Dar es Salaam lakini hawako huko, wako nje ya Dar es Salaam. Bado tupo Kilimanjaro, tupo Boma Ng'ombe. Tunataka tufahamu kwamba hawa wakazi wa Boma Ng'ombe wanawaambia nini wakazi wa Dar es Salaam, kwamba ni fursa zipi ambazo wanaweza kunufaika nazo kuelekea kwenye mkutano huu wa SADC wa 36 ambao unafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2019. Mimi naitwa Korumbas Le Babas na interview yangu ya kwanza leo hii inaanza na brothers ambao wapo hapa juu ya gari na mimi napanda namna hii. Mambo vipi kaka?
Asi safi kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Asi naitwa Ntele Joseph Ntele.
Okay, wakazi wa Dar es Salaam, SADC 2019 mkutano 36 upo kwao. Unahisi wanaweza wakanufaika vipi wakazi wa Dar es Salaam?
Nachokiona mimi katika mkutano huu wa SADC unaokuja, wa Tanzania sasa wakazi wa Dar es Salaam waweza kuchangamkia fursa zilizopo za kibiashara. Ukiachilia mbali masuala ya utalii ambayo yamechukuliwa na makampuni makubwa makubwa ya talii. Nadhani katika namna moja ama nyingine, indirect ways, ni kwamba wanaweza kunufaika wakazi wa Dar es Salaam katika biashara, maonyesho. Nimesikia kwamba Wizara ya Viwanda na nini imezindua maonyesho ya viwanda, sina maonyesho ya biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kitumia fursa hii katika kuonyesha biashara zao, hasa zile biashara ambazo ndo kwanza zinakuwa, ambazo ndo zinachipua, wanaweza wakafanikiwa kaza kuzibrand na kuzitafutia soko kimataifa. Sio kimataifa tu, vile vile na mimi wanaweza wakanufaika vile vile katika soko la ndani. Kwa maana kama ni biashara ambayo haijatanuka, basi wanaweza kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata space kwa ajili ya kuweza kuadvertise bidhaa zao ambazo watafanya.
Kuna mtu ambaye hajaanza biashara kabisa, yuko nyumbani, lakini yeye ana wazo sasa la kusema kwamba kwa sababu ya huu mkutano natamani nifanye kitu. Unahisi ni kitu gani ambacho yeye akigusa kuna uwezekano kikamtoa?
Sasa hapo inategemea huyu mtu mwenyewe yukoje. Kitu ambacho kinaweza kumtoa kama bado ana wazo la biashara ni utashi wake binafsi. Maana ni kama ana biashara basi aweza kuwa na kipaji. Kwa hiyo kama anaweza kuwa na kipaji ambacho kafanya maonyesho, tamaduni zetu na vitu kama hivyo, hapo anaweza kazitumia katika kuweza kujiadvertise mwenyewe na kuweza kupatia kipato. Kwa maana yake wanakuja nchi mbalimbali kusini mwa Afrika huku kuna watu wengi wanapenda tamaduni. Ukiangalia hata yule rais wetu wa Swaziland Mswati, King Mswati, kwa hata toto kidogo anaweza kupata soko vile vile.
Okay, bwana poa. Brother, wewe kwa Dar es Salaam ungefanya kitu gani ili kwenye huu mkutano ili kidogo uingize ndururu?
Ingeweka vitu ambavyo havipo, tungefanya nani, ingekuwa vitu ambavyo havipo, ingekuwa ni changamoto nzuri.
Kama vinyago hivi labda vitu vya kiutamaduni.
Ya vinyago, vitu ambavyo havipo vipo. Ya Philbert.
Okay, unakuita brother nani? Philbert. Poa, kwa sababu nikwambia interview inaishia hapa kwenye gari, kuna brother mwingine hapa. Bana. Kumbe tunachekaga wanaume wadaa bure tu bana. Kumbe hata mikoani humu ndo wale wale wa Kinondoni. Brothers, kuna mwingine anaweza kuongea kwa namna gani ambavyo anaweza kanufaika na mkutano wa SADC Ngopo Dar es Salaam? Mzee wangu hapa naona ananipokea kwa tabasamu la kuonyesha na majibu. Kwema kaka?
Kwema bwana, vipi hali?
Safi, unakuita mzee nani?
Naitwa Mzee Twa.
Mzee Twaha. Mzee Twaha, huu mkutano unahisi wananchi wa Dar es Salaam wanaweza wakanufaika vipi?
Ndio.
Kipi wafanye ili wapate pesa?
Anyway, kama ugeni utakavyokuja hapo Dar es Salaam, si ndio eh? Wananchi wachangamkie fursa. Unaona bwana, ni wakati wa kutumia fursa. Tanzania nzima hiyo, nchi hii ni maskini mpaka sasa hivi watu wengi hawana hela. Kwa hiyo ni wakati wa kuchangamkia fursa.
Unahisi kitu gani wakikifanya wakazi wa Dar es Salaam? Fursa gani ambayo unaona iko wazi kabisa watu wakiitumia hela wanapata?
Kwa mfano kuna biashara ambazo ziko Dar es Salaam nyingi tu. Unaona kuna biashara ndogo ndogo, kuna biashara kubwa kubwa. Unaona, kwa hiyo ni wakati wa kuonyesha wale wageni kwamba sisi tunatakiwa tuwe hivi, tuwe hivi, tuwe hivi. Unaona, wageni nao wachukue ujumbe wao ufikishe huko SADC.
Okay, mimi nikushukuru sana
Mimi naitwa Daniel.
Daniel.
Ndio.
Ehe, kuna fursa gani?
Naona fursa ni nyingi, lakini nimeona kwamba naweza zikagawanyika katika mafungu mawili makuu. Kwanza kama nchi tuna mbali na vitu vingine vyote tu, kuna sekta kama hivi ya utalii. Utalii kwa sababu ninavyoamini watu kama wale marais wanavyokuja wana wasaidizi wao. Kuna wasaidizi wale ambao tunawafahamu kama vile securities na kadhalika. Kuna wale ambao hatutawafahamu. Lakini wanavyokuja hivi, wanavyokuja tu kuna vyombo vya habari ambavyo nchi zao watakuwa wanaangalia Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa pia inatangaza baadhi ya vitu kama vile utamaduni na vitu vingine. Alafu pia kwa watu kama sisi watu wadogo wadogo, mimi nahisi kwamba ni fursa nzuri sana tungeweza kubuni labda vijiji biashara vidogo vidogo ambavyo tunaweza tukanani navyo, tukaroll navyo vikatupa nafasi kubwa ya vikaonekana. Na katika nafasi nyingine, kwa mfano kwenye music, kwenye entertainment moja kwa moja.
Naona hii ni nafasi nzuri, kwa maana wasanii wetu wanakuwa wanalalamika hatupati platforms kwenye nchi zingine. Kuna nchi bro hawajui hata Kiswahili, kuna nchi hawajui Kiingereza, lakini kutokana na imekuwa ngumu kwa wasanii wetu kupeleka content zetu kule. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni urahisi kama ingeandaliwa hata mazingira, kama naomba ile kama ingewezekana, kama tukaandaa mazingira nchi yetu kama nchi, tukachukua wasanii labda kazi zetu kama films na kazi ambazo zinaweza zimekaa kwenye utamaduni wa Kitanzania, zikaoneshwa zikapata nafasi, huenda ikawa ni fursa kubwa sana ambayo tutaweza kuitumia kwa miaka mingi
Kwa kifupi, wasanii wachangamkie fursa ya SADC.
sana sana.
Unaona hadi sasa hivi wasanii wameshagundua kwamba kuna gap hapa la wao kunufaika na huu mkutano, unavyoona?
Ninahisi kuna ambao wameona, lakini nahisi bado wasanii wa Tanzania wengi ni waoga.
Bado hawajaliona hilo.
Hawajajiamini, wengine wanaliogopa swala hilo.
Kuna mtu anauza chips, kuna mtu anauza karanga, kuna mtu anauza mahindi ya kuchemsha. Unahisi ana fursa ya kuuza kwenye huu mkutano?
Anayo fursa pana sana.
Marais wanakula mahindi na
Wao marais huenda wasile, lakini wana waandishi wa habari, wana nini, wanazungumzia. Unajua wao pia wanapokuja hivi, wana watu wao wanaandaa documentaries na vitu vingine. Kwa hiyo ile pia ni fursa. Kuna wazungu wanakuja, kuna watu yaani wako watu wengi ambao wako rasmi ambao wako rasmi. Wale wanaweza wakawa wanapita tu mitaani. Ni fursa. Haya, kuna wale watu ambao umati ambao wamekuja kuangalia wale marais, watasikia njaa, watahitaji kula. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba ni kitu kizuri.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo wenye hoteli watauza na kina mama ntilie watauza.
Watauza, ni lazima. Kwa hiyo ni jambo la kufuatilia fursa tu.
Okay.
Hii ni fursa nzuri kwa sisi Tanzania na ni bahati ya pekee. Tuitumie vizuri na nawasihi sana wasanii wakubwa wenye majina na wasio majina wajaribu hicho kitu. Wafanyabiashara wadogo kama sisi hapa tujaribu kuangalia hii fursa, ni kubwa na ni pana sana.
Bana poa, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru bwana.
Bana brother kaweza kunifungia kwa siku ya leo fursa ambazo zinapatikana kutokana na hiyo SADC ya 36 ambayo ni mkutano unafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2019. Mimi naitwa Korumba Zile Baba Mjeshi, sio kwa na vile, lakini na nyota kali ya kutazamwa na wewe kupitia Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.